Usipoteze muda, shujaa. Muda wako ni wa thamani sana. Kila wakati ambao unajiona na kujihisi upo katika sayari dunia ni wa thamani mno. Kwa nini unapoteza muda wako kwa kukaa kwenye mashindano na mabishano ambayo hayana mbele wala nyuma? Hayakusaidia, hayakuongezei chochote. Nabishania hoja na mada ambazo hazikujengi, hazikusogezi mbele. You waste your time. Upo kwenye mahusiano, mnakaa kushindana tu, wewe ndo uliweka pale, mimi sikuweka. Kwa nini? You waste your time. Unapoteza muda kwa kufikiria maumivu, unapoteza muda kwa kujitahidi kuwafurahisha watu ambao hawako tayari kufurahishwa na wewe, hataki kufurahishwa na wewe, unajitahidi kumfurahisha mtu. Unapoteza muda, shujaa, kwa kufuatilia content na vitu ambavyo havikujengi. Ilifika wakati fulani kwenye maisha yangu nilisema is enough, inatosha. Muda nilioupoteza kuishi kwa maisha ya kujilinganisha na watu wengine, kufuatilia wengine wamesema nini, mwingine kafanya nini, kufuatilia habari na mambo ya kujaza hofu tu, ya kusisimua akili tu, yasiyokuwa na malengo, habari zisizokuwa na malengo hasa za kujenga ufahamu wangu na akili yangu. Nilisema no way. Muda wangu katika sayari dunia una thamani zaidi. Fikiria kwa mfano kama upo kwenye mahusiano bomu ya kuumiza, mnaumizana. Hivi utafikiria kuhusu kusudi la kuwepo kwako kweli? Utafikiria kuwa mtu bora kwenye maisha yako kweli? Utafurahia uzuri na thamani ya maisha uliopewa kuwa katika hii sayari dunia? Yaani neema ulioipata kuwa katika sayari dunia, kujifunza, kufurahia ulimwengu, hii dunia ilivyo, kujifunza mambo mbalimbali, huwezi kuipata kama akili yako yote na mwili wako upo katika kupambana, surviving, kupambana chakula, kupambana si ugomvi, kupambana si nani kafanyaje, nani kamfuatilia. Unaanza kumwhaki mpenzi wako, si mara umwaki, si anawasiliana na nani, anaongea na nani. You are wasting your time, unapoteza muda wako wa thamani sana. Watu wanaakiana, watu wanafuatiliana, umeongea na nani, umeongea na nani. Mimi nilifika mahali nikasema no way. Si unaelewa? Yaani nilifika mahali nikasema hivi, kama kweli sisi tuko tunapendana, tunapendana. Alafu imefika mahali kila mmoja anajuta kuwa na mwenzake, na maana anaona maisha yake yanaharibika kuwa na mwenzake. Basi kama tunapendana, kila mmoja atembee na njia yake kwa amani. Yaani kwamba upo kule, mimi nipo huku, unashamiri. Kama utakuwa na mtu mwingine it's okay. Kama utaishi maisha yako mwenyewe it's okay. Sababu lengo mimi kwa mimi kuwa na wewe ulikuwa unaumia kila siku. Kwa mimi kuwa na wewe nilikuwa na kunyima uhuru wa kufanya maisha yako. Kwa mimi kuwa na wewe nilikuwa na kuzuia hata kuwa na watu wengine ambao unaowapenda na kuwafurahia. So I'm no longer there, siko pale. Enjoy your life, si umeelewa? Na mimi niache focus ya kutaka kumpendezesha mtu ambaye hayuko tayari kufurahika kupendezeshwa na mimi. Si unaelewa? Ukifurahi anakasirika. Ukinuna anakasirika. Unapoteza muda hapo, sio mahali unapopasa kuwepo, shujaa. Toa kipaumbele, itambue thamani yako, tambua thamani ya muda wako. Tambua thamani ya muda wako uliopewa kuishi katika hii sayari dunia. Ni ya thamani sana. Kuna mambo mengi ya kujifunza. Anza kujionyesha upendo, anza kujithamini. Haya mambo ndio ambayo ninakuelekeza kujua namna ya kujiwekea thamani wewe mwenyewe kwenye programu ya uponyaji ambayo unafanya kila mwezi na kuongoza kuitambua thamani yako, shujaa. Tambua thamani yako, kata muunganiko na watu waovu au watu ambao muunganiko usiokuwa na manufaa kwenye maisha yako. Kuna watu kwa kuunganika nao hakuna manufaa yoyote unayoyapata. Si unaelewa? Kuna watu, kuna mazingira ambayo ukiwa katikati yake unashamiri, unakuwa vizuri. Lakini kuna maeneo, kuna watu unapokuwa umeunganika nao katika nafsi yako, wanakuzuia kuwa yule mtu unayetakiwa kuwa, wanakurudisha nyuma. Fanya maamuzi ya busara.